Hello, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama ni mgeni karibu, naomba binya red subscribe button iko hapo chini ili uwe part of the Zanzi Gang family. So today nakuja na a highly requested video jinsi ninavyochora nyusi zangu, and Chabi, this is for you kwa sababu you requested it. So mi kwa kuchora nyusi zangu siku hizi nafanya hivi. So nikishazichana ama kama una mswaki au spuli, mimi natumia wanja aina yoyote, penseli wa jeli, kwangu wote sawa. Si umeona hiyo stroke niloipiga hapo? Yaani hiyo ni kuchora shape ya chini ya wanja wangu, and then nitachora na kwa juu. Yaani nafanya kwanza kama frame ya nyusi yangu. Naichora frame kabla sijaanza kujazia wanja ndani. Na nyusi zangu sijazichonga kwa sababu kwanza I can play around with my eyebrows kwa sababu sina eyebrows nyingi. So kama wewe ni mtu ambaye huna nyusi nyingi sana au ukizitoa nyusi zako zinabaki kidogo, this is a really nice trick for you. So then hapo naanza kujaza nyusi na wanja ule wa jeli maeneo ya katikati na huku nyuma mwisho kwenye mkia. Hapa mbele kabisa nimechora mstari tu mmoja, sijazii nyusi zangu mbele kabisa siku hizi. My eyebrow routine imechange. So twende the other brow nionyeshe. Umeona hapo eh? Nimechora mstari kuanza kuchora frame. Kama unakosea futa. Unaweza kutumia wanja wa jeli ama wa penseli. Then nakuja sehemu ya juu, nyusi zangu pale zinapoishia, unapotaka ishie, naanza kuichora ile nyusi. Hata ukikosea haijalishi, utafuta na kidole like so. So nimechora frame ya nyusi yangu unavyotaka iwe, and then nimeanza kujaza huo wanja kwenye huo mkia wa nyusi, huku nikiwa narekebisha na kufuta maeneo ambayo naona nimekosea kosea. Nafuta kwanza na kidole changu ama tissue au wipes, vovote unavyoweza. Huku mbele si unaona nachora mstari tu kuipa shape ile frame ya nyusi yangu, then naendelea kujaza katikati. So hapa mbele napata hivyo hivyo, sipajazi, nitakuja kuonesha mbeleni nini nitafanya. Na wanja niliotumia mimi, narudia tena, ni wanja wa jeli ile unatoka vikopo viwili, mmoja black mmoja brown. Mimi nimechukua black nimemix na brown kidogo. Na brush unaweza kutumia brushes aina yoyote. Mimi nimetumia brushes zile zile zinatoka kwenye vile vikopo. Saa unahitaji concealer ya maana, okay? Iwe kama 2 or 3 shades lighter. Mi hiyo ni MAC ya NC40, which is way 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 too light. Yani hiyo ni off, ni ya mzungu kabisa, hata mzungu na our brothers and sisters ambazo wana albino. But mimi nimeichanganya na fawn kidogo, then nimeanza kuchora nini, kukata ile nyusi yako, kuishape na concealer. Everyone has their own way ya nini hii ya techniques anazozitumia kusafisha nyusi. Find your technique. Learn from others, learn from me, learn from other videos, other YouTubers. Alafu ujitambue wewe ni style gani ukitumia wewe na kufaa. Like mimi, I can do my eyebrows in 5 minutes, but for the sake of the video mimi nimeamua kuifanya longer. So ndo kama hapo mnavyoona hapo, ninachofanya ni kusafisha nyusi zangu tu kwa chini. So I have so many eyebrow tutorials ambazo zina explain zaidi in deep. Hii tu kwa sasa hivi ni an updated one. Then kwa brush ile ile kwanza na kwa ile concealer iliyobakia juu, ati iliyobakia kwenye brush napaka juu kwenye nyusi, nasafishia nyusi kwa juu yani, na sasa na shape yani the whole brow. Kama hujai shape juu haikai, yani you have to shape your eyebrow juu na chini. So naenda polepole step by step, yani strokes zangu za brushes ziangalieni ninavyofanya. If you want to try the same strokes, you need technique pia try, but this is how I do it, sawa. Alafu pale napokuwa nimejiona labda nimefuta sana au nimezidisha wanja sana, nachukua concealer nasafisha, napaka tena wanja. Yani it's not easy. Si unaona hapo nimekosea tena kistep, nimezidisha, but naeka sawa, then tarudia tena na brush ya concealer. So for me it usually takes me like 5 to 7 minutes to do my brows, nikizitaka zile snatched eyebrows, like popping eyebrows. But yeah, learn the process is not easy. It's not easy kwa kweli. Maana mimi it took me years mpaka nimejua all this stuff. And then nachukua ile ile brush ya concealer ilobakia and then na brush stroke kwa chini ili jicho langu lote liwe rangi moja. Baadaye nikija kublend, yani hapo nafanya kuiblend na I drag ile concealer chini. So then nachukua na beauty blender na yani na blend hiyo concealer kama ninavyo blend foundation. Yani I want that concealer kuonekana kama vile Haijapachikwa. Kama I don't want to be walking around and looking like I have Instagram brows, but sometimes I just want my eyebrows to be popping. So these are the things that I do. So far the brows zinakaa hivi. Nimefikia mpaka hapa. Mtu mwingine anaweza kaziacha, but mimi let me do the rest of my makeup. Nimepaka foundation kwanza, then nimerudi hapa sasa hivi. So naendelea na kama makeup routine yangu kama kawaida, kama vile najifanya kama natoka. Sio kama najifanya, nilikuwa natoka when I was doing this. So step hii ni muhimu kwa sana kwangu mimi. Sikiliza kwa makini, ndio maana naongea unisikie sauti iwe kubwa. Lazima mimi ni set brows zangu na powder. Si umeona hapo, lazima niziset na powder. Nazipaka powder kisawa sawa, yani niziset kama vile nimepaka something. So naziacha ziset, then nachukua a bronzing color highlighter hivi, then nachukua naipaka chini ya nyusi as though kama nimepaka concealer. Na highlight kwenye my brow bone. Hii sehemu nafikiri wazungu wanaita kwenye brow bone. Mfupa wa mshipi, sijui mfupa mshipi. Jamani, sija nikaongea mengine ambayo kwenye maeneo hayo. Hivyo yani. Okay. So natumia brush tu ya kawaida, then natumia na kidole. Kidole natumilia kwa sababu kinakuwa kimotomoto, kinakuwa kiko warm, so ile kitu inakaa inaweka inanukia vizuri. So nachukua spuli, sawa, sawa, spuli au mswaki, chochote ulichokuwa nacho cha kubrush. Sasa naanza kuzibrush nyusi zangu, naziweka vizuri. Wanja siusogezi mpaka mbele. Ninachofanya ni kama kufuta kidogo ile poda, yani poda ya rangi yangu ya mwili wangu ndio nilitumilia kuset hizi nyusi. So ni kama naifuta hivi zifanye zionekane kama natural, like kama zimejazwa hivi, kama hazijajazwa, kama ilikuwa rahisi wakati ilikuwa ni ngumu. Hey, so mchezo. Yeah, nazichana, lakini huko mbele nazichana kidogo tu kwa sababu sitaki ziwe sana. So that's it for my brows, yani kwa my brows, my eyebrows, my brows. Hapo tumemaliza. Tumemaliza girls. Let me do the rest of my makeup and come back here and show you guys what I look like. So that's it. Peace out, mahala. Usisahau ku like, subscribe, share, comment, mwambie bibi yako na babu yako na ndugu zako na jamaa zako. Ndio hivyo. Bye, see you in my next video.